Nawashukuru sana sana uongozi wa mkoa na uongozi wa naibu katibu mkuu na uongozi wa wazee kwa mapokezi makubwa mlionipa leo. Naomba nikiri, sikufikiria kabisa habari ya mapokezi. Mimi nimewaza na nilimwambia naibu, sipendi kufanya ziara wakati wa mwezi mtukufu, lakini kikao cha wazee tukiweke karibu na jioni, tuongee kidogo alafu tufuturu siku iishe. Kwa hiyo nikasema tu hii itakuwa habari ya kupita tu airport mara moja kwenda kuvaa shati la kijani alafu kuja kwenye mkutano. Yaliyonipata airport, nimejikuta mimi mwenyewe nilivyovaa kama nimetekwa. Kwa kweli nawashukuruni sana sana kwa mapenzi makubwa mliotuonyesha. La pili, niwaombe mpokee salamu za upendo kutoka kwa mwenyekiti wa chama chetu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nilimtaarifu kwamba nitakuwa na mkutano na wazee wa Pemba na ametuma salamu nyingi za upendo kwenu, na anasema kama kawaida yake ataendelea kushirikiana na wazee wa Chama cha Mapinduzi wa Tanzania, Zanzibar na Pemba katika kujenga nchi yetu na kujenga chama chetu. Nadhani siku mbili tatu hizi ana ratiba ya Zanzibar, nadhani mmeanza kupata mnong'ono, sio ratiba ya Pemba. Naibu katibu mkuu atalieleza vizuri. Lakini lingine, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa ushindi wa chama chetu kwenye kata 23 katika uchaguzi wa madiwani. Kwa maneno mengine, kata zote zilizofanya uchaguzi mdogo wa madiwani upande wa Tanzania bara, CCM imeshinda kata zote. Hiyo ni imani kubwa sana ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi, na imani hii haijapatikana siku moja, ni matokeo ya kazi kubwa ambayo imefanya na serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Juzi nilipokuwa kwenye mkutano wa vyama rafiki vilivyoshiriki ukombozi wa bara la Afrika kule Zimbabwe, siku ya mkutano iligongana na siku ya miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani tangu awe rais wetu, na niliwaambia kwamba sisi wana CCM tunajivunia sana uongozi wa Rais Samia, na nikawaambia kwamba kwa asili mimi ni mtetezi wa haki za wanawake, lakini Rais Samia simsemei tu kwa sababu ni mwanamke, ila kwa sababu ya uwezo mkubwa alioonyesha. Huwezi hata kukumbuka ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu anaiendesha nchi sawasawa, na mambo aliyoyafanya kwa miaka mitatu ni mambo ambayo ungetegemea mtu ayafanye kwa miaka 15. Kwa wajibu wa wana CCM ni kuendelea kumpa moyo, kuendelea kumsaidia kuisimamia serikali ili maono yake yaweze kutekelezeka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa wazee wetu nitasema mengine baadaye, lakini kwa sasa niseme tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa chama chetu. Utulivu, umoja wa chama chetu, uwezo wa kuongoza nchi ni matokeo ya maandalizi na ujenzi ambao nyinyi ndio mmeufanya kwa miaka yote ambayo Mungu amewajalia kuishi katika dunia hii. Leo nikijaribu kutazama hata hapa kwenye ukumbi, maana wanasema usione vyaelea, usione vimefanya nini, vimeundwa. Sasa najaribu kutazama ukumbini humu, namtazama mzee kama mzee Shaibu. Mzee Shaibu, unaweza ukasimama? Mmemwona mzee huyu? Basi mzee, naomba ukae. Huyu mzee amenitesa sana nikiwa mtoto. Niko darasa la kwanza shule ya msingi Kilimanjaro, darasa la kwanza, mzee ananikalisha chini kunifundisha historia ya mapinduzi. Jamani, darasa la kwanza, historia ya mapinduzi, mapinduzi matukufu. Yaani kwanza nikaa nauliza matukufu ndio nini?
Ananifundisha kidogo kidogo na kwa ratiba kabisa, kila baada ya siku tatu amekuja tunakoishi kuja kunifundisha historia ya ukombozi wa Zanzibar. Kuna muda ikafika ukinikuta utafikiri na mimi nilikuwa sehemu ya wazee wa Baraza la Mapinduzi ninavyoongelea mapinduzi ya Zanzibar. Sasa hata sasa nimemuona pale nilipofika airport, nilipomuona nikafikiri nimemuona Mzee Karume mwenyewe. Sasa hao ni kazi ambayo ndio wanasema kazi ya kujenga chama si kazi ya siku moja, ni watu wanaijenga kwa muda mrefu. Sasa mnaweza mkafikiria niko darasa la kwanza, sijasahau ratiba za Mzee Shahidi kunitembelea kunifundisha habari ya historia ya ukombozi wa Zanzibar na historia ya TANU na ESP. Watu baadaye wakiona tumekaa kikakamavu, tunasema tutayalinda, tutayaenzi, tutayatetea, unafikiri tunalopoka, kumbe tumejengwa kwenye moyo namna hiyo. Tukisema hivyo tunamaanisha. Tukisema tutayalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar tunamaanisha. Mtu ambaye ana mashaka kwamba tunamaanisha anatakiwa kujaribu kucheza na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa sababu sisi tunachokiona pale ni kukombolewa kwa utu wa Mwafrika, utu wa Mzanzibari, utu wa Mtanzania, kwamba kuanzia pale heshima ya Mwafrika ilirudi, heshima ya Mtanzania ilirudi, heshima ya Mzanzibari ilirudi, kwamba kuanzia pale ndio Wazanzibari wote walikuwa sawa katika sheria. Hakuna Mzanzibari muhimu kuliko mwenzake. Na hili ndio tunatakiwa tujikumbushe kila siku kwamba hatuna mtu zaidi ya mwenzake. Ukiwa Mwafrika, ukiwa mzungu, ukiwa Mhindi, ukiwa Msomali, wewe mradi ni Mtanzania una haki sawa na Mtanzania mwingine yoyote. Na mbaguzi hana rangi. Ukiwa mweusi unabagua wengine, wewe ni kaburu tu kama makaburu wengine. Ukiwa mzungu unabagua wengine, wewe ni kaburu tu kama makaburu wengine. Hakuna rangi inayokupa kinga ya kubagua wenzako. Lazima kila mtu ukimtazama mwenzako usimtazame kwa misingi ya rangi yake, mtazame kwa misingi ya utu wake. Hivi ndivyo tulivyojengwa, na ndio maana tutayalinda mapinduzi na kuyaenzi daima. Na mkimwona mtu anatoka nje ya misingi ya kuenzi mapinduzi yetu, lazima mjue anahitaji matibabu ya haraka katika hospitali ya vichaa. Lazima tufike mahali tuwashukuru sana wazee wetu kwa hapa walipotufikisha. Nitumie nafasi hii pia kutambua uwepo wa rafiki zangu Dr. Maua Daftari na Mohamed Aboud. Hawa wote wamenizidi kwa umri, lakini rafiki zangu tumekaa nao kamati kuu kwa zaidi ya miaka 15. Ni watu waaminifu kwa chama chetu, ni watu wa kweli, ni watu ambao unaweza ukateta nao kabla ya kikao ukawaambia nina jambo langu hili, na wakakwambia hilo achana nalo halina maana, au hilo zuri tutakusaidia. Mnafiki ni yule anayekusifia kwamba hilo zuri sana, hapo akifika kule analishamwambia huyu baya hilo kalileta. Lakini hawa ni watu wa kweli na waaminifu, wakikubaliana jambo wanatekeleza, lakini unapokuwa na jambo kuhusu chama chetu na hakika watalisimamia. La mwisho, nitumie nafasi hii kuwasisitiza wazee wetu kwamba hiki chama ni chenu. Chama hiki ni chenu. Mkituona tunatoka kwenye njia ambayo mliikusudia, turudisheni kwenye njia.